Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa Spika, usikubali wanabunge waweke bunge hili ni ya two term ama one term. Hiyo usikubali ya kwamba bunge hili iko independent. Kila mtu ameruhusiwa kuuza mtu wake. So ukisimama hapa unatuambia hii bunge ni ya two term, my friend, kama ni two term, yeye pia aende pige two term kwa nyumba yake. Hii bunge ni independent, kila mtu auze sera yake na support mrengo anataka.
Information, Speaker. I want to inform President.
So mimi nataka kusema hivi.
Nataka kuinform President. Nataka kuinform President ya kwamba President amesema hii bunge isikuwe ya one term ama two term. Speaker anaendeza bunge vizuri, bunge si ya one term na si ya two term. Ni venye watu wa two term ndio wako wengi kuliko watu wa one term.
Prime Minister, mimi si mgeni kwa Jacaranda. Mimi si mgeni ya kwamba hatufikiri kenye nataka kusema Spika, usiniruhusu niseme ya kwamba mtu ya one term asikuja hapa kusema one term, ama mtu ya two term asikuja kusema two term. Hiyo ndio najaribu kumaanisha. Hiyo ndio najaribu kumaanisha. Siasa, ndugu zangu, tufanye siasa ya maendeleo. Na kila siku wanasema ya kwamba don't blame Ruto sana. Sometimes uangalie ulichagua mtu aina gani ambaye anakuwakilisha kwa ward, constituency level, county level and national level. Hapo ndio kuna shida sana, aswa Muluya, Mjaluo, Mupwani, Mukamba. Mkisii ako sawa. Toa Mkisii hapo. Mkisii ana shida kama hiyo. Na jamii ya Somalia. Hapo ndio kuna shida kubwa kwa sababu tunachagua mtu ya kwamba kuna mtu fulani amempea nafasi ya kuongoza. Kama Northeastern unapata kwamba kuna wazee ndio wanaamua ya kwamba huyu anakuwa, huyu anakuwa. But wakishapewa wanachukua rasilimali ya Northeastern wanakuja kujenga hapa Eastleigh, wanajenga South B, wanajenga Lang'ata. Na hivyo ndio kitu wanafanya. So unaanza kublame Ruto must go, Ruto must go, na ulichagua Zuzu ukachagua ng'ombe ndiye anakuibia. Kwa Ruto ndiye anakuibia. Ndugu yangu, tuache. Saa hii hata nasema hapa. Bana, we have some constituencies ambao ni mbovu zaidi, lakini wabunge wao wanaimba one term. Wanaimba one term kwa sababu gani? Hawana agenda. The same same kwa William Ruto, pia wengine two term. Ukiuliza nini umefanya constituency, hakuna. My friend, tuamuke. Mjaluo, Muluya, Msomalia, Mukamba, tuamuke. Ya kwamba kuna watu ambao kazi yao ni kudandia. Walikuwa na Uhuru wakadandia Uhuru. Wamekuwa na Raila wamedandia Raila. Sasa hivi wamekwama kwa William Ruto. Na dhumuni yao kukwama kwa William Ruto ni kutuibia. One term na two term, dhumuni yao wote ni kutuibia sisi wananchi. Mtu anasema hapa William Ruto ati watoto waendi shule. Mimi niko na watoto wawili nasomesha. Niko na grade 10 na niko na grade 7. Kwani Ruto ndiye ananilipia school fee? Kama umeshindwa na jukumu lako kama mzazi, wacha kuoa na wacha kuoleka. My friend, sometimes tuache jokes. Tukikuja hapa, oh mtoto wangu, Ruto ndiye alikwambia pea bibi yako mimba uzae mtoto. Ndugu zangu, wacha kudanganyana. Enda hapa Mlima Kenya. Almost 70%, uliza huyu ni Mlima Kenya. 70% ya watoto wa Mlima Kenya wanasoma private. Uliza huyu. Kwani Ruto ndiye anawalipia karo ya shule? Ama kuna wabunge wanampea pesa ya kupeleka private? Ni Ruto ndiye anawapea pesa. Tuwache hii mambo ya kukua walegevu legevu tu. Tunakuwa kimalamala. Oh mbunge wangu, oh gavana wangu. Kwani gavana alikwambia uzaa mtoto? Mahali gavana amefanya makosa tujukumike kuambia kurekebisha gavana. Kuna pesa ya serikali kama kwa mtoto wangu wanalipa 22,000 but school fee ni 84,000. Kwani hizo zingine Ruto ndiye analipia? Na hiyo ni inaia. Hizo ndio Ruto analipia. So na inafaa nitafute hii 60 something thousand nilipe. Hiyo pia Ruto inaingia. Hiyo 22,000 inakuja. Hizo zingine watu wache siasa kina Gachagua. Kama jana walikuwa pale watu walilinda tumbo yao. Wanasema linda mwananchi. Walikuwa na roho. Mama anasimama anatuambia capitation education ati inakatwa inapelekwa Ikulu.
Kama kuna evidence ya kwamba capitation education ya katu anapelekwa Ikulu, aende kwenye mahakama. Ruto pia ako chini ya sheria, yuko juu ya sheria. Tupambane kwenye sheria. Bwana, mimi nataka kusema some thugs ambao nitoka milima hapa Kenya kidogo tu, si Wakikuyu si wabaya. Kuna wajambazi fulani ambao wameingia na roho ya one time hapa hapa milima Kenya. Wanataka kucontrol Mjaluo na Mluya. Oh, Ruto anawaibia. Wamegundua Ruto anatuibia wakati tunajenga SGR. Wakati tulikuwa tunajenga Thika Highway hawakuwa wanajua Kibaki ni mwizi. Sasa tukijengewa SGR, Ruto ni mwizi. Kwa sababu wamejua kwamba Ruto akijenga SGR, my friend, biashara 3,000 kwa Mluya na Mjaluo na Mkisii, Disemba tumekata, tutalipa 1500 kwa SGR. Hiyo ndio kitu wanahofia. Na tuambie Mheshimiwa Rais, jenga SGR, kila mtu achukue basi yake abebe watoto wake. Hawaje kutubelea fala, my friend. Mali 1,000 mtu anakubebeza 3,000 kwa sababu ni wakati wa likizo. SGR ipandangi, inategemea na klasi 3,500 na 1,500. So mtu aweze kutupima hapa bangi. Wacha Ruto ajenge SGR. Na kama hiyo nitafanya sasa support Ruto, tutasupport Ruto kwa mambo ya SGR ijengwe. Ikijengwa SGR, Malaba boda, Busia, uchumi itapanuka. Ikijengwa SGR Kisumu, makampuni zitakimbilia huko. Ikijengwa SGR Kakamega itapanuliwa. Then watu wanatuambia tusikuwe tu watumwa, ati biashara yote lazima ikwame tu hapa Nairobi hapa, kwa sababu wao ndio wako na magari, wao ndio wako na manyumba, wao ndio wako na biashara. Lazima biashara ipanuliwe kila mahali popote. Sasa ndio umejua Ruto ni mwizi. Ruto, kama wewe ni mwizi, iba, jenga SGR, kila mtu anacheza kwa mlango ya mama yao. Kwani mimi nilipigia Ruto kura? But nitamdefend kwa sababu maendeleo anapeleka kwetu. Wacheni ufala ndugu zangu. Hii siasa ambayo unaleta ukabila ndio iko kabila. But ni wapi Gachagua anataka kupeleka Kikuyu? Hiyo ndio sasa nauliza wa Kikuyu. Nitajie hata mbunge moja ambaye amewahi Alice Wahome. Nitajie mbunge ambaye amewahi tukana Lee Kinyanjui kama sio Gachagua ambaye amekosa agenda. Yeye ndiye anajua Lee Kinyanjui ni mbaya, nani mbaya. We must respect our leaders. Either wewe ni waziri, umetoka Milima Kenya, lazima apewe haki. Wewe ni Mkenya kama wengine. But hiyo jinga ya Gachagua kuchukua pesa na kupea vijana wetu kutoka Western na Luo Nyanza wakuja watusumbua hapo ni one term. My friend, nyinyi ndio mnaenda one term. Mnaenda nyumbani mkiendanga. Tukikuja hapa Embakasi hizi, si mmeacha kiti, endeni mtafute kitu governor. But hapa tunajaza na Muriithi. Then tukuje tupatane. Hiyo tutaweza tuja kujenga, my friend. Hapa Embakasi East tunajaza na Muriithi na tunajua hesabu ambayo imefanywa 2017 na 2022. 2027 hamtatuibia. Mkuwe na bunduki, tutatoa bunduki. Kama nyinyi mnajua kuwa watu kushinda wengine.
Muriithi oye!
2027 hapa Embakasi East lazima, na hii nataka kuambia Gachagua, hii tunakula na Francis Muriithi Embakasi East. Hapa ukiona Embakasi Central ninakula kama mjukuu wa bunduki, najua mahali nitatoa kura. Muda sikudanganyi, my friend. Tukienda Mathare tunakula no Luoch. Tukienda mahali TJ na tunakula Ruaraka. Tukienda Lang'ata tunakula. Umoja tu pia tuko na MC hapa tunakula. My friend, tumejipanga, my friend. Tunataka kuambia Gachagua, chama yako ya DCP tutavunja kidogo kidogo. 2027 hapa Nairobi 17 constituency tutachukua zaidi ya 16 constituency. Moja tu tutakuachia ile Roysambu. Hiyo ndio constituency yako. Ile Roysambu peke yako. Hiyo tunakuachia kwa Nairobi nzima Roysambu tunaachia Gachagua. But hizi 16 tutachukua. Mimi Mejja Donk hawezi kunishinda. Anishindaje, my friend? Nimchague mara mbili anishinda, anishinda kivipi, my friend? Basari ya watu wana apply, Mheshimiwa Spika, watu wana apply basari watu 7,500. Ukiangalia budget ikirudi watu 11,600. Ah, hiyo zingine imetoa wapi? Si ni mambo ya kuibia pale watu pesa. Mimi sitafanya watu wa Embakasi Central kupanga laini usiku ati wanachukua form ya bursary for what benefit? Ninajua shule zote yenye Embakasi East na Central kwamba secondary nitakuwa natuma pesa moja kwa moja, namna Samuel Atandi anafanya, namna Ndindi Nyoro anafanya. Hatutaki siasa ndogo ndogo. So therefore hapa ni Francis Muriithi 2027 tumejipanga vilivyo sisi kama watu wa serikali. Ya mwisho nikimaliza kwa dakika moja, Mheshimiwa Spika. Nimeona wachache, hey, Mheshimiwa Jeff Amason Kingi, Nathan Sarai, ya kwamba hiyo njama yenu ambayo mnapanga Ya kugawa kura, ya kublackmail Joho, we cannot allow you. Hatutakubali siasa ya ujinga ya kugawanya jamii ya Pwani. Pwani wameungana kwa maslahi moja ya kwamba kiongozi wao ambao wanampigia debe kwa meza ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Nyinyi mmelipwa na watu kugawa Pwani ili mulipwe. Ni nini Sarai anaweza pata kwa Pwani la nchi? Ni nini Kingi anaweza pata Kilifi? Ni nini? Alishindwa 2022 mambo ya governor, si alisimamisha mtu yake. Joho akamuosha na ODM. Kiongozi wa Pwani ni Ali Hassan Joho. Mambo ya Sarai na Kingi na Mvurya. Mvurya, wewe ndio umetufelisha. Sport hakuna kitu tunaona. Umeweka Ruto sasa ndiye amekuwa waziri wa sport. Alikusipea kazi ufanyi kazi. Mambo ya Mvurya, Kingi na Sarai lazima mutii, na kama mutatii, my friend, 2027 kuna wengine wanasema tusafirishe binguni ili Joho aheshimiwe Pwani.